Kuna ule unapima na kufuatilia uwiano wa uzito pamoja na urefu wako, yani BMI, kwa makini sana, jambo ambalo ni zuri na linashauriwa sana kitaalamu. Lakini kuna jambo la kuongeza, watu wawili wanaofanana vitu vingi ikiwemo BMI zao, lakini sasa yule mmoja akawa na kiuno kikubwa kuliko mwingine, au hata akawa na BMI ya kawaida lakini mafuta mengi yamezunguka tumboni na kiunoni, hapo sasa hatari zinaanza kutofautiana. Ndio maana katika baadhi ya tafiti ukubwa wa kiuno ulitabiri au ulipredict uwezekano wa mtu kupata au kuwa na insulin resistance, kisukari aina ya pili, mafuta kwenye ini pamoja na magonjwa mengine ya moyo vizuri zaidi kuliko BMI peke yake. Yaani central obesity ni predictor mzuri sana wa hali hizo. Jambo lingine la kusisitizia hapa zaidi, baadhi ya tafiti kutoka Afrika zimependekeza kuwa huenda kwa baadhi ya wanaume kisubiri cutoff wa ukomo wa sentimita 94 kama ukubwa wa kiuno, maana hiyo ndio inayopendekezwa kama maximum kwa wanaume na 80 kama maximum kwa wanawake. Tukisubiria mwanaume kufika huko tayari tutakuwa tumeshazichelewa baadhi ya hatari. Kwa hiyo na wewe sasa unapoendelea kuifuatilia hiyo BMI yako, endelea na wewe kujiuliza pia kuwa kiuno changu au ukubwa wa kiuno changu unasema nini kuhusu afya yangu.